Yes, karibuni katika video za mafunzo. Na hii video utaangalia jinsi ya kutafuta division na pointi kwa kutumia VLOOKUP formula. Kwa hiyo utaanza, utatengeneza table. Mimi hapa nimetengeneza table kama hii unavyoiona kwa ajili ya kufupisha muda, itakuwa na marks zake hapo. Itakuwa hapa na sehemu ya grade ambazo hatutozitumia sisi. Sisi tutakuja kutumia sehemu hii hapa ambayo ina pointi za grade. Kwa hii hapa naweza nikaifunga tu hapa, nitairudisha baadaye. Kwa hapa tutakuwa tuna table hii ya kwanza, tufunge hapa. Kwa tunakuwa na hii table hapa mpaka hapa. Hii ndio table ambayo sisi tunayo. Hiyo ya kwanza hiyo. Tutakuwa na table ya pili ambayo table ya pili itakuwa kama ni reference table. Ambayo reference table itakuwa na hii ina alama, daraja na point hizi huku ambazo tutakuja tutazitumia. Alafu itakuwa ina point hizi na division zake kutokana na NECTA. Kwa utapanga kama ilivyopanga, uta name table, uta highlight table yako hapa. Hapa itatokea namba hapa, reference cell. Kwa hiyo utaifuta, utalabel unavyotaka. Mfano hapa mimi nimesema nimelabel ya leo, naweza nikasema mpya mpya 2025. Hii hapa talebo ni mpya mpya 2025. Takiwa sasa title yako itakiwa uruke nafasi. Kuruka nafasi inakuwa haifanyi kazi. Kwa hii hapa mpya, hii hapa hii nimeilabel ni kama vipi. Kwa tuna mpya alafu tuna vipya. Kwa tuendelee. Kwa hapa tutakuja sisi tutaangalia kwamba kwa alama hii ikipata impe point hii hapa. Unaweza kutafuta grade kwa kutumia hii VLOOKUP formula, alafu pia unaweza ukatumia hiyo kutafutia point. Kwa hiyo tuendelee. Kama lako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa hapa tutaanza. Kwa hapa tutatumia formula inayoitwa VLOOKUP. Sawa sawa, tutaweka VLOOKUP hapa. Hii hapa tutakuja reference sheet yetu sisi tunayoanza nayo ni hii hapa ya chemistry. Tutaweka koma. Tutaandika table yetu. Table yetu inaitwa vipya. Tushailabel vipya. Lakini kama haujailabel unabonyeza hapo kwenye viwango, unaenda una highlight table nzima. Baada ya hapo tunaweka koma, tutaangalia na loop, iangalie wapi? Iangalie kwenye column namba ngapi? Namba 3, tuletee za true nini? Za true approximate. Kwa tutaweka enter. Tukiweka enter inatuletea hapa. Kwa kama kapata sehemu F itamwandikia alama kapata 5, lakini kama sehemu kapata juu ya hiyo itampa kama inavyostahili. Hiyo ndio yako ya kwanza. Hapo tushatafuta hizi point. Sasa hizi point tutakuja sisi kusaidia kutafuta point ili ya kupata division. Na formula ambayo tutaitumia hapa, tutaitumia formula ambayo inaitwa haya. Kwa kwenye kutafuta point tutatumia formula ambayo inaitwa, tutaizoom hapa ili tuiandike vizuri ionekane. Utasema sawa sawa, tutatumia formula inaitwa sum small, yani formula iangalie kutokea hapa mpaka hapa ijumlishe namba ndogo. Kwa utaweka koma hapa, utaweka curly bracket, tubonyeza moja, tujumlishie hizo alama ndogo ila ziwe saba. Kwa hiyo itaangalia katika alama alizopata, alama ndogo itatujumlishia. Baada ya hapo tunafunga hizi curly bracket, lakini hapo tumefungua mabano mawili, bano la kwanza hili hapa, bano la pili hili hapa hili. Hapo tutafunga mabano mawili, moja mbili, tutabonyeza hii enter, itatuletea 20 na ngapi? 29. Kwa hiyo tuta scroll down kwenda down chini, tutengenezea division. Sasa hapa ili kuhakikisha kwamba imejumlisha vizuri, maana yake ni kwamba wewe unaweza ukahesabu katika masomo haya 1 2 3 4 5 6 7 8, isijumlishie alama ndogo, yaani hizo pointi za grade ndogo. Mfano kama waliopata division 14, tunahesabu na 1 na 2 na 3 na 4 na 5. Hayo masomo matano, yamebaki mawili. Kwa hapa kamoja kapata F5 na nyingine ana 5, nyingine ana 4. Kwa hiyo umechukua 4, umechukua na 5, umejumlisha. Tumepata 10 na ngapi?
14. Kwa hapo ipo sawa, ipo sawa. Hiyo ndio njia ya kutafuta point. Ngoja sasa kutafuta division sasa. Kutafuta division tutatumia hapa, tutatumia tu VLOOKUP formula. VLOOKUP formula. Kwa hiyo tutaweka sawa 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 sawa, tutaandika za VLOOKUP formula, VLOOKUP formula. Sasa hii VLOOKUP formula kwa huyu hapa kwa pointi iende ikamwangalie kwenye mpya, tuilebo ile table yetu mpya 2025 kwenye column ya ngapi? Column ya pili, ituletee za true nini? Za true match. Tapiga enter. Kwa hapa itatuletea kwamba kama kapata 29 basi hiyo ni nini? Ni E, ni F. Lakini kama kapata 35 hiyo ni sifuri mpaka ni F ni 4. 16 ni 1, 14 ni 1. Kwa hiyo hii ndo njia ya kwanza ya kutafuta division na point kwa kutumia VLOOKUP. Kwa video inayofuata hapa ndaiunganisha ili kuelezea kwa njia nyingine ya pili jinsi ya kutafuta pointi na grade. Haya, kwa sasa tunaendelea aina nyingine ya pili. Kwa hapa tutaangalia formula nyingine na hapa mimi nitaitengenezea huku hivi. Tofautishaji tutaangalia kwamba je itatugia sawa sawa na hizi division ambayo tuliotumia formula nyingine ambayo ni sum small hiyo hiyo hivyo hiyo na hii ya VLOOKUP. Sasa tunaanza sasa kidogo formula yake hapa ni ndefu ndefu, lakini ni ile ile kwa sababu vitu hivi vinajirudia, formula vinajirudia rudia. Kwa hapa tutazoom kama kawaida, tutaanza kuandika sasa. Formula inasema kwamba sum if large, sum if large, tunaweka mabano. Sasa sisi tutatumia alama za masomo hapa, sisi tutatumia alama za nini? Za masomo hizi hapa, alama za masomo. Kwa tutagusa somo la kwanza, sorry, hapa kwa tutagusa somo la kwanza, tutaweka koma, somo la pili koma, somo la tatu koma, somo la nne koma, somo la tano koma, tena somo la sita, somo la saba mpaka somo la mwisho. Hapo tafunga mabano hapo. Iangalie kwenye hayo masomo itujumlishie kali bracket masomo saba aliyofanya au aliyopata alama ndogo. Kwa hii formula maana yake ni kwamba yenyewe itazitengeneza hizi alama hapa, hizi ndio itatengeneza moja kwa moja na itachukua zile alama ndogo itazijumlisha. Naweka hii ni greater than, sijui ndo less than, ni hizi kidogo zinanichanganyaga kwamba kujua greater than ni ipi na less than ni ipi, lakini tutatumia hiyo. Tutatumia hiyo hapo ambayo inasema hiyo ina stand for less than. Hiyo ni less than, kama sikosei, hiyo ni less than hiyo. Hii ni less than. Kwa itajumlisha namba ndogo na itanyambua kwamba kama akiwa amepata 29.5 basi tutengenezee alama yake katika grade itakuwa ngapi? Itakuwa 5. Sasa hii formula itakuwa inajirudia kuanzia hapa kwenye if hapa mpaka hapa. Kwa hiyo mimi nitaikopi hii kama ilivyo, baada hapo tutaipaste hapa.
Kwa hapo tunakuja kubadilisha sisi ni hapa kutoka 29.5 inakuja 44.5 ambayo yenyewe itakuwa ni ngapi? Itasoma 4. Itakuja ni 44.5, itasoma 4. Hapa tutaipaste tena hii hapa itakuja itasoma ni 64.5 ambayo itakuta ni 3. Alafu tutaweka hii hapa itakuwa ni 74, ikiwa ndogo ya 74.5 itugee 2. Alafu hapa tutamalizia ya mwisho ambayo itaisema 100, ikiwa chini ya 100 mpaka kwenye 74.5 itugee. Kwa hapo utaweka koma, utaweka hapo itugee 1. Baada hapo tutafunga mabano. Mabano haya ni mengi, kwa hiyo utabonyeza tu enter, yeye itakupa usawa wa kufunga mabano kama hivi unavyoiona. Hii ndio formula yetu. Sasa hii formula hapa, hii formula cha muhimu sana cha kujua ni kwamba ngoja tu highlight kwanza hapa, tuweke hapa kati. Kwenye hii formula cha muhimu cha kujua ni kwamba kwa kutengeneza hii formula hapa, cha muhimu kabisa ni hapa mwanzo, kutengeneza tu hapa mwanzo vizuri kwamba sum if ijumlishe ikiwa large namba kubwa lakini ndogo ya kuangalia kwenye hii reference cell yetu. Kwa hii formula hii itafanya vitu viwili vyote ambavyo sisi tumefanya tu kwa urahisi kwa kutumia VLOOKUP. Lakini yenyewe hii formula itatengeneza hizi alama, hizi pointi ambazo tunasema kutokea kwenye grade, yenyewe itazitengeneza. Alafu formula hii hii itachukua zile alama ndogo katika grade au point ndogo katika grade, itazijumlisha kutengeneza nini? Kutengeneza pointi. Kwa hapa tukiscroll down kwenda chini itatuletea sawa kama unavyoona hapa. Na ni kweli tukiangalia pointi hizi ambazo tumetumia za VLOOKUP au tumetumia hii sum small kwa kutumia hizi pointi hapa ambazo tumegenerate from VLOOKUP tumepata 29, lakini sisi tumetumia tu hizi alama zake za masomo tukagenerate tukapata sawa. Ngoja nifunike hapa, tukapata sawa kama unavyoona hapo. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kutumia formula ya sum if large kwenye kutafuta pointi. Kama mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuendelee kupata mafunzo mazuri ambayo tunaweka kwenye channel yetu. Sasa tunaenda kutafuta division. Na kutafuta division hapa sisi tutatumia if formula tu kwa kusema kwamba sawa sawa hapa sawa sawa, kwa tunasema if ikiwa kwenye point yetu tunaanzia AC5 AC5 ikiwa kubwa au ndogo, ikiwa ndogo, hii maana yake ni ndogo, ikiwa ndogo ya 17 basi itupe division 1, lakini if hii ikiwa ndogo ya 21 lakini isifike 17 basi itupe division 2. Hapa nimeweka hiki hapa, mimi niweke mkato, mimi nimeweka koma. Haya, hapa tunaweka mkato if hii AC ikiwa ndogo ya 25 basi itupe division 3, itupe division 3. Lakini ikiwa pia hii hapa ni ndogo kwa 35 basi tupe division 4, lakini iliyobakia tupe division Zero. Maana kuna zero na o, hii ndo zero. Ile ya kwanza ilikuwa o. Hapa hivi ni 22, hapa inabidi 22, 22. Kwa utapiga enter, itatuletea correct ya mabano ambapo tufunge mabano manne, napiga yes. Kwa hapo itatuletea division 4. Kwa tukiscroll kwenda down natuletea vile vile tu sawa. Kwa hiyo kutumia VLOOKUP na kutumia if formula pamoja na sum if large kwenye kutafuta point, if formula kwenye kutafuta division inaleta majibu sawa kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ambavyo unaweza ukatafuta point na division katika Excel. Asante kwa kunisikiliza. Pia ili uwe kidogo na uzoefu na masuala ya Excel haya, basi jitahidi kila muda uwe unajikumbushia formula au formula huwa unaziandika sehemu ili baadaye usije kuzisahau. Na la yake ni kwamba ukishajua kutumia formula fulani, basi wewe mwenyewe unao uwezo wa kuigeuza au wa kufanya unavyotaka. Kama mara yako ya kwanza kufuatia chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Tukutane kwenye video nyingine za mafunzo. Asanteni kwa kunisikiliza.